Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa Selphix Media? Kama mnavyoona nipo kijiweni kwa wanangu wa Sakatonge. Hichi kijiwe kinaitwa Wasakatonge. Kwa hiyo unaelewa ni watu ambao wanapambana, ni watu ambao wanapambana kwa sababu ya maisha. Lakini kubwa zaidi mada anasema kwa nini vijana sasa hivi hawataki kazi? Vijana wanapenda sana kulelewa. Yaani unakuta kijana mdogo ndoto zake ukimuuliza ni nini ndoto zake anakwambia atafute mshangazi akae apumzike, wakati maisha bila kutafuta kuna mambo mengi yatatokea. Either wenyewe watoto wa mjini wanakuambia kuna mafuta ama jela, kwa hiyo mwenyewe utachagua moja. Niko na washikaji hapa, watatoa maoni kwa nini ama wao wanaonaje. Je, ni sahihi vijana kuendekeza mishangazi? Na hata mashangazi wenyewe wanatafuta sana vijana, lakini wanangu Sakatonge watatoa maoni wao wanaonaje. E bana, mambo vipi?
Yase kama kawaida.
Ududu.
Fresh.
Naona kumekucha ndugu yangu.
Kumekucha ndugu yangu.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media angependa kukujua kwa majina anakuita nani?
Kwa jina mimi naitwa Bokate, ila jina langu halisi kabisa naitwa Bakari Zuberi.
Okay. Hii imekaaje kwa upande wako? Kwa maana tunaona kizazi cha sasa hivi wenyewe wanakiita kizazi cha Gen Z, wanapenda sana kulelewa, yani wanapenda mamama. Yaani unakuta kijana mdogo miaka 17, miaka 18, miaka 20, ndoto zake ni kuwa na mama mshangazi. Hii imekaaje kwa upande wako?
Huo ni uoga wa maisha.
Okay.
Uoga wa maisha kwa sababu kama ushakuwa kama mwanaume, kwanza kama ukiongelea kama masuala ya mashangazi. Mashangazi ni yani kwa umri wetu sisi tuliokuwa nao inakuwa ni changamoto kidogo kwa sababu ule lishangazi limeshapita maisha yake. Mimi mwenyewe ni mtoto na mimi natakiwa na maisha yangu na familia yangu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ukiona kama mtu anakubali kulelewa na lishangazi, hiyo ni mwoga wa maisha.
Okay.
Kama sisi Wasakatonge hapa unaona kama hapa sasa hivi tumeshapakia pale mchanga kama unavyoona pale tusha nani, sisi tuna maisha yetu.
Sahi. Sahi.
Lakini kwenye upande wa ndugu zetu wanaopenda kulelewa na mashangazi, hiyo kidogo inakuwa ni mtihani kidogo kwa sababu yule shangazi kashapita maisha yake.
Okay.
Unaelewa? Yule na maisha yake kashafanya mambo mengi.
Okay. Okay.
Mimi bado ni mtoto na mimi nitakuwa na maisha yangu na familia yangu.
Vipi sasa ukampata mshangazi ana kila kitu, ana gari, ana kila kitu, ni kwamba akakwambia bana, mimi nakusaidia kwa kila kitu, usifanye kazi. Utakuwa uko tayari?
Hapo sitakuwa siko tayari kwa sababu mimi ni msakatonge, nimeshakwambia.
Okay.
Kwamba nani namna hiyo kwanza nikikubali mambo kama hayo hapo, labda kulelewa na mshangazi. Mimi mwenyewe natakiwa niwe na familia yangu bro.
Sahihi.
Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia mimi nilelewe labda na nani, kizazi cha nyuma mimi kitaniangaliaje? Sababu mimi mwenyewe nina familia.
Okay. Kwa hiyo imekaaje kwa upande wako? Je, ni sahihi ama sio sahihi vijana kupenda mashangazi?
Hiyo sio sahihi.
Je, mashangazi kuwapenda vijana?
Hiyo naweza nikasema ile inategemea na akili ya mtu.
Okay.
Kuna kama yani hiyo shangazi labda kanipenda mimi. Nataka kwanza niangalie kwanza na mimi nikoje. Umeshaelewa? Ile kusema kwamba hiyo nini inakuwa mimi kwangu ni uongo.
Yeah. Au sio? Eh bana, ndugu yangu, una chochote cha kuambia vijana sasa hivi?
Mimi nawaambia vijana ambao watu wafanye kazi.
Au sio?
Hao mashangazi wenyewe waache na mambo yao, wenyewe na sisi tubaki na mambo yetu.
Okay.
Kwa sababu ukiacha hayo maisha bado kuna maisha mengine.
Okay. Okay, sahihi, sahihi.
Unajua? Yule mshangazi yule kashapitia mambo kibao yani.
Okay.
Kashakula chumvi nyingi kwa sababu mshangazi ni mkubwa.
Okay.
Mimi ni mtoto, yule kashafanya maisha yake. Na mimi nifanya mimi maisha kwa mimi nawashauri vijana wangu waache wafanye kazi, achana nayo mambo.
Au sio? Au sio?
Mwanangu.
Eh bana, vijana mwenetu anawashauri acheni nayo mambo tufanye kazi. Lakini kushoto kulia kwangu mnaona nipo na achuzi mwingine naye atatoa maoni yake. Je, ni sahihi vijana kulelewa na mashangazi ama ni sahihi mashangazi kuwapenda vijana? Eh bana, vipi?
Bana fresh kama kaa ududu.
Kama kawaida. Ududu. Wanakuita nani familia?
Bana, hii ni Livingstone.
Livingstone. Unajua maana ya Livingstone?
Livingstone. Livingstone lazima nielewe sana, nisielewe Tanzania jina langu halisi.
Au sio? Au sio? Unaonekana mtu wewe ni Mtanzania halisi.
Ni Mtanzania halisi na alama ndio ninayo.
Au sio?
Bana.
Hii imekaaje kwa upande wako? Je, ni sahihi vijana kupenda mashangazi ama ni sahihi mashangazi kuwapenda vijana?
Hapana, afu ujue mara nyingi sana haya mashangazi unakuja wamekuwa wameshamaliza mwendo yani. Afu yani mwendo unakuta mara nyingi sana unakuta chumbani wana umeme.
Kivipi? Yaani mwendo kivipi amemaliza?
Kwa ina maana yani maana asilimia kama mtu kama labda mimi sina mtoto labda au na mtoto hata mmoja au wawili.
Okay.
Ulimshangazi labda lina watoto kibao. Tayari msha chumbani tayari na umeme. Sasa hii au mshaone. Kwa ina maana mimi unanikila, utanikila ina maana nataka kujafanya wewe ina maana yani dana yani kama nilipotoka.
Sahihi, sahihi. Okay. Okay, sahihi, sahihi. Okay.
Kwa ina maana pale da inakuwa ndoto zangu ina maana
Vijana wengi ukiangalia kwamba wanaamini maisha ni fedha na magari na kuwa na vitu vizuri. Kwa hiyo unapokutana na mtu kama huyu anakuambia bana, mimi nitakupa gari, mshangazi una nyumba, mshangazi haangalii kwamba ule mshangazi tayari ushaoza. Unawaambiaje vijana?
ndio hivyo ina maana inatakiwa tu yani mbio mbio kama hivyo unavyoona wasaka tonge. Tusake kwanza. Yaani pesa ni kila kitu.
Ushakuwa na pesa nini au sio? Ina maana hata huyo mshangazi mwenyewe. Mimi familia mwenyewe namuangalia kwanza naye mwenyewe jinsi alivyo kwanza.
Sahi.
Kweli huyu na yeye naendana naye huyo. Sababu tayari nimeshasaka. Kama hivi ninavyokuambia hapa ni Wasakatonge.
Sahi. Sahi.
Nimeshasaka tayari nimejipa.
Sahi, umejipata.
Lakini vijana wengi ukiangalia kama ukienda pande kwenye mabaa nini ulabuka unakuta mtu kakaa kapiga visoksi vikali nini akimwambia wenzetu dili nini kinjunga nini.
Sahi. Yeah, kinjunga.
Ndio watu wengi wanapakwa tena mafuta. Kwa sababu si yani hamna yani ujishughulishi yani una zile kaika ngombe tunasema mwanangu dili kama hivi.
Sahi. Sahi. We hamna hata mwanako ambaye analimshangazi ambaye unashuhudia anakula la.
Mimi mwanangu wanana nao kibao sana na mashangazi.
Wana mashangazi. Sasa huoni kama ni maisha mazuri yale, ni wanakuwa na mashangazi wanavimba.
Hamna, sio maisha mazuri yani, kwa sababu sio yani kwa vile ukimshauri kwanza lazima atakuwa mkali, utagombana naye kwa sababu ina maana yeye anapenda kamseleleko.
Sure. Sure.
Wengi sana kamseleleko na kwanza ajishamtamta ajishughulishi.
Sure.
Ameenda kumshangazi kalia kaviwaisha. Lakini sasa unajua nini, tunarudi pale pale kauli mbiu au si chumbani tayari, yani hali ana ume.
Ana umeme. Bana, mwanangu anakuambia mshangazi lakini chumbani tayari ana umeme.
Hali ana umeme.
Kwa hiyo unawaambiaje sana mashangazi? Maana mashangazi kama wamewachanganya vijana, yani watoto wa 2000 hawaelewi kitu chochote kuhusu mashangazi.
Yani mashangazi wamewachanganya sana. Nasema yani asilimia nyingi sana mtu wanakuwa wenye tayari wameshajipata.
Okay.
Kwa hiyo kinachowaponza akamseleleko.
Okay.
Unajikuta mtu ina maana dili aende au sio?
Sahi.
Kapiga visoksi vikali, vindala vikali. Wewe unajua kama watu wa Dar es Salaam wanapenda hivi yani.
Sahi, sahi. Sahi, sahi.
Anataka kazi zile kama unaona za kubeti katulia nini mikeka nini.
Sahi za kubeti nini?
Anataka kazi zile laini yani.
Sahi. Laini laini.
Lakini kama unavyoona hapa familia hapa sisi hapa Wasaka, kama hivyo unavyoangalia ni hapa eka.
Sahi.
Kaja mtu kanunua kokoto, kaja mtu katuchukua, sijui kuna dili sijui kwenda kuzibua, sijui nazibua hadi kuzibua ni babu, sijui machemba nini.
Sahi, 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 chafuzi. Sahi.
Ingia kwa ndani sijui mafuta ya taa nini dakika sifuri tu yani.
Ibana, familia anaongea kwa hisia sana kwa sababu anakuambia vijana, unakuta kijana kapendeza kavaa kisoksi, twende dili hataki, lakini hapa Sakatonge anakuambia kama mnavyoona kuna matolori, kuna kokoto, kuna nini. Yaani wewe tu ukitaka nyumba yako utaka iangushwe, wauni wapo, hata ukitaka nyumba ihamishwe, wauni wapo hapa Sakatonge.
Mbio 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 mbio.
Sasa neno la moja la mwisho unaambia nini vijana wa Gen Z?
Bana nakwambia hivi nisikilize. Kama ni logo ya hapa ni Wasaka Tonga. Na maana wenyewe Wasake. Mshakuwa na pesa unajua ni kila kitu unachagua unachotaka wewe.
Sure.
Lakini usipende kile kamseleleko kwa sababu ina maana wengi asilimia nyingi ndio kama nilivyokuambia.
Sahi.
Visoksi vinjunga. Na wenyewe kupakwa mafuta ni rahisi sana.
Sahi. Sahi.
Achana na mashanga.
Ebana mwanangu ana maneno fulani kama uyaelewi. Kama hujasoma Cuba huwezi kumuelewa, lakini bado niko na mkuu wa hili kempu. Ebana, kama mnavyoona niko na mkuu wa kitengo hapa, ataelezea na yeye anaonaje hili swala la vijana kupenda kulelewa na mashangazi. Yani kijana hataki kazi, unamkuta msafi, kumuuliza anafanya kazi gani, anakwambia yuko mawindo, na kubwa zaidi anaenda mashangazi. Ebana, vipi achuzi?
Hapo ndo hivyo, hiyo ni nidhamu ya woga yani.
Nizamu ya uoga imekaje? Sio bahati.
Hamna, sio bahati. Inatakiwa uwe na roho ngumu.
Kuna
Yaani kwa mfano da, hata sasa hivi unaweza kuambiwa bwana, hii zamu ya mwenzako, wewe unaweza kuvumilia da, unaona hapa ndo napitaga hapa sasa, hapa nimeambiwa na inatakiwa sasa ndo zile unazotumia ndo mwenzako anatoa. Au sio?
Okay, sahihi. Kwa hiyo unawaambia nini vijana ambao wao hawataki kazi, wanataka kulelewa na mashangazi?
Anataka kuelewa na mashangazi. Nilikuwa tuniambie nyimbo. Natimiza maandiko, mwanaume ula kwa jasho, lazima uwaso, tumezaliwa kwenye msoto, lazima utimize ndoto, usiogope maisha.
Kwa jasho lazima uwa kwenye msoto, lazima utimize ndoto, usiogope maisha.
Endelea kukesha kupambania kombe, sio kinyonge kwa sakatonge,
Kombe sio kinyonge kwa wasakatonge,
saka mane saka mapene.
saka mane saka mapene.
One day Mungu atakubless, mambo yako atakuwa yesi, acha kupenda cha bure, achimenengule hakuna vitu vya bure.
One day Mungu atakubless, mambo yako atakuwa yes, acha kupenda. E bana, neno moja la mwisho unaambia nini Gen Z?
Mimi ningewaambia bwana wajitume tu, kama ipo ipo.
Okay. Okay.
Kwa sababu da unapopenda kwa mashangazi, lazima uzingatie na yale masharti yao.
Naam. Okay.
Yaani kuna vitu vingi sana najua wajomba wameshamaliza, wameshaviongelea, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakukost yani.
Okay.
Baadaye unaweza ukashangaa tu kwa mtu akakutumia akakubwaga.
Okay. Sahi.
Na licha hivyo tu, asilimia nyingi vijana wanapenda sasa pombe, mtu kanunuliwa pombe labda kanali. Sasa unaona hivi wewe asubuhi umekata roki baada ya kwenda kufanya kazi. Tungi zipo utakunywa hata jioni.
Sahi.
Asubuhi tu ti hauna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo ukienda kukutana na lishangazi nini? Msosi, nini? Unaona safi.
Maisha sahihi.
Lakini unazidi kurustika.
Okay.
Tushapoteza machizi kibao tu hapo da hivyo hivyo mtu anaona da.
Hem, tutoleta mfano mmoja wa mwenetu ambaye alipoteza uhai kutokana na mashangazi au mada hizi za kupenda penda sana kulelewa.
Kwa taja inakuwa uongo kwa sababu
Yaani hata tupe tu mkasa, usitaje majina, toa tu mkasa kwamba kuna mwenetu mmoja alitokea hivi, Mseleleko bwana, kumbe mke wa mtu ikawa 1 2 3, ilikuwaje ni mwenetu?
Yaani hao mashangazi kwanza, cha kwanza anakuwa sio mke wa mtu, anakuwa ni mke wa watu. Yaani ni wadangaji kwa jumla kwa sasa hivi wanavyoongea.
Okay. Okay.
Yaani utakuta kila dakika kujichubua, anajiposti posti nini, madema nini kwenye simu, ndo dili zao.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa kijana kama kijana ndio utafute cha kwako ili ukitumie kwa uhuru wako.
Au sio?
Yaani tafuta cha kwako ili ukitumie kwa uhuru wako.
Kwa hiyo sio sahihi kulelewa na mashangazi.
Kutokewa na mashangazi sio sahihi kabisa, yani sio sawa.
Au vipi? Kwa hiyo unawaambia vipi vijana ambao wao wanaamini kwenye kulelewa na mashangazi?
Wamepelea, wameishiwa mbinu, wameishiwa maarifa.
Wamepelea, wameishiwa mbinu, wameishiwa maarifa. Hivi ndivyo wanavyoongea mwenetu mwanafamilia wa Sakatonge. Na kubwa zaidi, mada ilikuwa nasema kwa nini vijana sasa hivi wanapenda sana kulelewa na mashangazi na hata mashangazi pia wanawapenda? Kuna kitu gani kimebadilika hapa? Mimi wananiita Joakim Mushi ama baba zenu. Ni hayo tu, nilikuwa Wasakatonge hapa Nkungu. Hadi wakati mwingine, bye bye.